Polepole amepatikana eh? Wamempata Polepole au ni yale yale ya Mohamed Kibao?
Na mtazamaji wangu, natumai mzima na buheri wa afya popote pale ulipo. Kwa mara nyingine, karibu tena katika YouTube channel yetu. Naam, mtazamaji wangu, kipande cha video nilichoweza kukitanguliza katika video hii, maneno ambayo ameweza kuyazungumza leo hii Mheshimiwa Tundu Lissu akiwa mahakamani kuhusiana na kutoweka kwake Mheshimiwa Humphrey Polepole, ambaye hivi sasa Watanzania wengi hawana imani kabisa na kutoweka kwake Mheshimiwa Humphrey Polepole. Ila mtazamaji wangu, kabla niweze kukufahamisha zaidi, kwanza kabisa itakuwa vema iwapo utaweza kuchukua sekunde yako moja kwa kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii. Pia ni vyema iwapo utaweza kuchukua sekunde yako moja kulike video hii ili YouTube moja kwa moja iweze kusuggest video hii kwa wale wote wanaozidi kufuatilia siasa za Jamhuri ya Tanzania.
Polepole amepatikana eh? Wamempata Polepole au ni yale yale ya Mohamed Kibao? Eh? Humphrey Polepole amepatikana bado? Mama anasemaje? Mama anasemaje juu ya balozi wake Humphrey Polepole? Au ni haki na utu?
Mtazamaji wangu, maneno mazito ambayo yameweza kuzungumzwa naye Mheshimiwa Tundu Lissu yameweza kuibua mjadala mzito kwa wananchi wote wa Tanzania hivi sasa kutokana na kile ambacho ameweza kukizungumza akidai kwamba na vipi kuhusiana na uongozi mzima wa serikali ya awamu ya sita, hata Rais Mama Samia Suluhu Hassan ameweza kuzungumza nini kuhusiana na aliyekuwa balozi wa Cuba hapo mbeleni Mheshimiwa Humphrey Polepole kutoweka. Na mtazamaji wangu, hatua hii imeweza kuibua mjadala kuhusiana na kutopatikana kwake Mheshimiwa Humphrey Polepole. Mtazamaji wangu, kwa njia moja ama nyingine, inaaminika ukosoaji aliokuwa akiufanya Mheshimiwa Humphrey Polepole wote uliweza kuwa dhidi ya viongozi wazima wa serikali ya awamu ya sita kutorejea mamlakani kwa mara nyingine. Jambo hili liliweza kuwa sawia kabisa na lilokuwa akilifanya Mheshimiwa Tundu Lissu, ila tofauti ya Mheshimiwa Tundu Lissu kipindi na wakati ambapo aliweza kukamatwa, aliweza kupelekwa katika mahakama ama aliweza kupelekwa gerezani kufunguliwa mashtaka ya kesi ya uhaini. Na mtazamaji wangu, ningependa turudi nyuma kidogo tuzungumzie shitaka nzito ambalo liliweza kushtakiwa dhidi ya Mheshimiwa Humphrey Polepole, na aliweza kuombwa kujiwasilisha katika makao makuu ya DCI, ila hilo halikuweza kutokea, na ndipo ambapo sote tumeweza kushuhudia nguvu zimeweza kutumika kupita kiasi kumkamata Mheshimiwa Humphrey Polepole. Ila kwa njia moja ama nyingine, Watanzania hivi sasa wapo na msimamo huu kuhusiana na kile ambacho Mheshimiwa Tundu Lissu ameweza kukizungumza dhidi ya kutoweka kwake Mheshimiwa Humphrey Polepole. Mtazamaji wangu, huenda ikawa Mheshimiwa Humphrey Polepole ameweza kutoweka kutokana na kile ambacho kinazidi kupangwa na viongozi wa serikali ya awamu ya sita kufanikisha yao kwa ajili ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Vile vile, kwa njia moja ama nyingine, kutoweka kwake Mheshimiwa Humphrey Polepole huenda ikawa ni mbinu ambayo inazidi kutumika ili kupunguza vuguvugu la maandamano ya vijana wa Gen Z katika jamhuri yetu ya Tanzania tukielekea katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Kwani mtazamaji wangu, baadhi ya mambo aliyokuwa akiyazungumza sana Mheshimiwa Humphrey Polepole katika mitandao yake ya kijamii ni kuhusiana ni kipi ambacho Watanzania kitaweza kuwakumba kipindi na wakati ambapo ataweza kumchagua kwa mara nyingine uongozi mzima wa serikali ya awamu ya sita inayozidi kuongozwa na Rais Mama Samia Suluhu Hassan katika uchaguzi huu wa mwaka 2025, kwani aliweza kudai miaka mingine mitano ijayo Jamhuri ya Tanzania haitaweza kuwa katika nafasi nzuri na hata mikono salama, akipendekeza mno ingekuwa vyema iwapo Tanzania wangeweza kuomba reforms ziweze kubadilishwa, jinsi ambavyo Mheshimiwa Tundu Lissu aliweza kuwa akizungumzia na hata kupigia debe kampeni hizo kuhusiana na reforms ziweze kufanyika, kwani sote tunafahamu kwamba Mheshimiwa Tundu Lissu aliweza kudai no reforms no election, sawia na kile ambacho Mheshimiwa Humphrey Polepole alikuwa akikisambaza na hata kuzungumza katika mitandao ya kijamii, akishinikiza vijana wa Gen Z kuwa imara, kujaribu kufanikisha mfumo wa no reform no election kwa mbinu ya maandamano. Iwapo siku ya Oktoba 29 reforms zitakuwa hazijaweza kufanyika, basi kusiweze kufanyika election. Mtazamaji wangu, ukosoaji huu wake Mheshimiwa Humphrey Polepole ambao alikuwa akiufanya dhidi ya serikali ya awamu ya sita, mtazamaji wangu, kwa kweli Watanzania wengi waliweza kusimama naye Mheshimiwa Humphrey Polepole, na kutokana na ushawishi huo mkubwa aliokuwa akiufanya katika mitandao ya kijamii, moja kwa moja ilionekana kuwa tisho kubwa kwa viongozi wote wa serikali ya awamu ya sita, na ndipo ambapo huenda imeweza kuchangia pakubwa kutoweka kwake Mheshimiwa Humphrey Polepole. Ila kuna vitu ambavyo pia vinazidi kujitokeza, hasa ikiwa kama kweli Mheshimiwa Tundu Lissu ameweza kufahamu kuhusiana na kutoweka kwake Mheshimiwa Humphrey Polepole. Kwanza kabisa, hivi sasa Watanzania wengi wangependa waweze kujali aliko Mheshimiwa Humphrey Polepole, vile vile kujali familia yake Mheshimiwa Humphrey Polepole, kwani kwa mbinu na njia ambayo Mheshimiwa Humphrey Polepole aliweza kutoweka nayo inaonekana kuwa tata mno. Kwa hivyo basi, aliko huenda Watanzania wengi hawataweza kufurahishwa na jinsi ambavyo anazidi kushikililiwa na walioweza kutoweka naye. Ila mtazamaji wangu, kile ambacho Mheshimiwa Tundu Lissu amejaribu kukizungumza ni kupata ripoti ama kujaribu kushinikiza uongozi mzima wa serikali ya awamu ya sita kuzungumzia aliyekuwa mwanachama wao wa CCM hapo mbeleni kabla ya kuanza ukosoaji wake katika mitandao ya kijamii. Hivyo basi huenda kukaweza kutolewa ripoti ingine mpya kuhusiana na kutoweka kwake Mheshimiwa Humphrey Polepole. Ila ni wazi Mheshimiwa Tundu Lissu hatua hii anazidi kuifuatilia kwa karibu, na hata iwapo ataweza kushinda kesi yake dhidi ya serikali ya awamu ya sita, na hata kama ataweza kufanikisha azma yake kuingia Ikulu kwa njia moja ama nyingine, huenda akaweza kujaribu kufungua mashtaka dhidi ya ukiukaji wa haki za binadamu, hasa kwa kesi yake Mheshimiwa Humphrey Polepole kutoweka katika njia isiyoweza kujulikana na njia isiyokuwa ya kuridhisha Watanzania wengi, kwani hakuna yote yule anastahili kutoweka katika njia tatanishi kama alivyoweza kutoweka Mheshimiwa Humphrey Polepole. Je, mtazamaji wangu, wa mtazamo wako ni upi? Ni vyema kutuachia maoni yako katika uwanja wa comment section, ila usisahau kusubscribe, like, comment na kushare video zetu. Bye bye until the next video.